Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Leo tarehe 2 Februari mwaka 2022, Bwana Spika, nikiwa niko katika mkutano wa kamati, nilipatiwa habari ya kusikitika na kuhuzunisha sana ya kuwa katika eneo la Old Town kuna moto mkubwa ambao kwamba ulioweza kutokea na watu 6 wameweza kupoteza maisha yao. Hivi tunavyozungumza kuna mama na mtoto wake ambao kwamba wanapata matibabu katika hospitali iliyoko karibu pale. Ni jambo la hamna badili ya maisha, na hata tukaweza kuzungumza vipi, hakuna njia ya kuweza kuregesha maisha ya wale ambao kwamba walopoteza, na wala hakuna lile ambalo kwamba tunaweza kulisema likawa ni dawa ya lile donda la moyo ambao kwamba liko kwa wale ambao kwamba wameweza kupoteza watu wao, na si watu wao peke yao, bali ni watu wetu sisi sote. Na ni kuomba tu Mwenyezi Mungu panapo majaliwa yake awaeke pema palipo na wema. Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao kwamba walopoteza watu wao, Mwenyezi Mungu awape badala njema inshallah. Haya yametokea siku ambayo kwamba tunasoma sheria hii. Bwana Spika, kawaida yangu huwa ni mwingi wa kuzungumza ikiwa kuna jambo lolote lenye kuhusiana na jamii, lakini naomba samahani kwa wanamvita na Wakenya kwa jumla ya kuwa nitapeana nafasi yangu kwa mwingine. Si rahisi maneno kuweza kutoka baada ya kitendo kama hiki kuweza kutokea. Iliyobaki nasisitiza tena, Mwenyezi Mungu atupatie subira na Mwenyezi Mungu awaeke pema palipo na wema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Moto wenyewe ulianza asubuhi kama saa 2:30 hivi, na ilipoanza moto nafikiri kama baada ya nusu saa hivi, zile zimamoto za kutoka kaunti zilikuwa zilifika na kujaribu kuzima ile moto. Pia tulikuwa na moja kutoka kwa NYS, na kwa ile wakati ambayo tulikuwa tunatoka pale, watu watano tu wanahofiwa kuwa wamefariki na watatu majeruhi.